Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kunako Nyundo Sports, mimi tena Linyi 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kwenye kunako Nyundo Sports ni nakuletea habari ambayo pengine ulikuwa hujaipata bado, na mimi ni mtu pekee ambaye naweza kukuwasilishia kutokea hapa hapa Nyundo TV. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama ya kengele, basi utakuwa unapata habari zote papo hapo kwa wasaa husika ambako zitakapokuwa tumeziachia hapa hapa, maana ya kwamba sisi ndio watu ambao tunaweza kufikishia taarifa kwa wakati husika ama wakati sahihi kabisa. Bana, leo kilichojiri maeneo ya Jangwani ni baada ya kupita muda mfupi ambao baada ya kukutana sakata la mkutano wao wa hivi juzi, na moja kwa moja Young Africans wameamua kutangaza ni nani watakwenda kumenyana naye kwenye siku ya mwananchi. Watu wengi wamekuwa wakiotea hapa na pale hivi na vile, mwananchi atakwenda kucheza sijui na nani ama ni nani atakwenda kucheza na mwananchi. Wamekuwa na shauku kubwa ya kujua ni nani atakwenda kumenyana na siku hiyo ya mwananchi atakayekwenda kushindana na Yanga. Ila sisi kama Nyundo TV ndo watu ambao tumeipata habari hii haraka iwezekanavyo na tumeamua kukufikishia mapema zaidi ili kuweza kujiandaa na siku hiyo ya mwananchi ambayo itakwenda kuwa mnamo Agosti 6, 2022 kama hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote. Wananchi wanajipanga kushangilia shangwe kubwa kutokana na baadhi ya sajili zao walizozifanya kubwa zaidi, ambako ukianzia kwa usajili mkubwa aliofanya kutokea kwa Stephane Aziz Ki ambaye ametoka ASEC Mimosas, mchezaji huyu ambaye pia amewahi kucheza Ulaya klabu cha Rayo Vallecano na kule kwengine Celtic na sehemu tofauti tofauti. Mbali na Aziz Ki pia kuna Gael Bigirimana ambaye amewahi kukimenya maeneo ya England pale ama EPL, maeneo ya Newcastle United ambayo inacheza ligi kuu England, pia bila kusahau Coventry ambayo inacheza ligi Championship England. Mbali na hivyo pia kuna Kambole ambaye ametokea Kaizer Chiefs. Ukiona usajili huo kwa ukubwa wa usajili huo, mbali na wengine ambao sijawataja kama vile Lomalisa kutokea Inter Club Angola na akina Bernard Morrison BM3 na wengine kadha wa kadha. Hivyo tunaona kwa namna gani siku mwananchi itakavyokuwa imepamba, huku wakitajwa kumenyana na mabingwa wa hivi sasa wa Zambia, ama tunazungumzia hapa Red Arrows, mabingwa wa Zambia hao ambao wameweza kuchukua kombe lao nchini Zambia huko na sasa wanataka kuja kumenyana ama kutoshana nguvu kwenye siku ya mwananchi. Red Arrows ambao walishawahi kumenyana na Simba na baadaye wao kuibuka kidedea hivyo hivyo, wanaamua sasa kuja kuyafanya wanayoyaweza siku ya mwananchi, kama je wataibuka na ushindi ama wananchi watafanya jambo siku hiyo. Mbali na hivyo, tunaona historia ambayo imekuwa tofauti kidogo kwa msimu hivi karibuni. Tukiangalia msimu uliopita, Zanaco walitua hapa kwa ajili ya kucheza siku ya mwananchi, na baadaye Zanaco akaibuka kidedea kwa bao goli 2-1, ambako wananchi walifedheheka sana ama walipata muheho kidogo baada ya kupigwa goli zile 2-1, hususan kwenye siku yao ambayo siku ya mwananchi, magoli yakipigwa na Kevin Kapumbu ambaye alichukulia ujiko sana, huku kipindi hicho striker ambaye amesajiliwa na Simba hivi sasa Moses Phiri akionyesha makali yake kwa ukubwa zaidi. Hivi sasa wananchi wameongeza nguvu zaidi na wameleta kikosi cha maana, ina maana ya kwamba wako tayari kupambana, jeshi lao lipo hapo. Nikusii wewe mwananchi mpenda soka, burudani pamoja na mpenzi wa mpira wa miguu, usiache kufuatilia moja kwa moja siku ya mwananchi ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 8 Agosti 2022, huku pia usiache kufuatilia Nyundo TV ambayo itakuletea matukio yote moja kwa moja. Hivyo Red Arrows wanatarajiwa kushuka hapo mnamo tarehe 6 mpaka 7 ili kuona mazingira yanakuwaje ili kuweza kukimenya ama kukichafua dhidi ya wananchi. Red Arrows ambao pia wametoa mfungaji bora nchini Zambia. Pia wanatarajia kuona mfungaji wao huyo ambaye amekoswakoswa kidogo kusajiliwa na timu za Simba na Yanga akiendelea kuonyesha makali yake nchini Tanzania. Pengine msimu ujao ama kabla dirisha kufungwa, anawezekana akadondoka kwenye moja ya timu za hapa Tanzania.
Engineer Hersi Said pamoja na msemaji Haji Sunday Manara pamoja na afisa habari Bumbuli wamekuwa wakisema maneno tofauti tofauti, wakijihadaana, wakijipambanua zaidi kuhusiana na siku hiyo ya mwananchi, na pengine wamesema wataendelea kutoa taarifa mbalimbali mdogo mdogo na watu wataweza kuzipata, kwa maana kwamba tiketi zitauzwaje, gharama za tiketi, nani nani watakuja, burudani zitakuwaje. Na sisi kama Nyundo TV ndio wenye dhamana kubwa ya kukuletea hapa hapa habari hizo, taarifa za moja kwa moja juu ya kile ambacho wewe umekuwa ukikisubiri. Ma wewe umekuwa ukipimia kiasi gani Red Arrows ambao wanakuja kumenyana na Yanga? Je, Yanga ni timu ambayo ilipaswa kumenyana nao ama ni kiwango kidogo, ama amechukua timu yenye ukubwa wa daraja gani, ama walitakiwa wachukue timu ya daraja gani? Unaweza kutoa maoni yako pia hapo, mamlaka husika zitapita. Kuna uwezekano mkubwa wa pengine hata kubadilisha timu na kueleta timu nyingine, si mbaya, lakini maoni yako pia yanaweza kufanya kazi ama yanaweza kaleta chachu ya maendeleo kwenye mpira wetu wa kisasa ama kuleta ushindani mzuri kwenye viwanja tofauti tofauti ikiwemo siku hiyo ya mwananchi. Kwa hiyo wewe unasemaje? Red Arrows ni wanafaa kuja siku ya mwananchi? Ni kipimo tosha kwa wananchi, ama wananchi wamechukua kipimo kidogodogo, ama wamechukua kipimo kikubwa zaidi ya wao kiasi cha kwamba pengine wangepunguza ama wangeongeza ama hapo hapo washikilie hapo hapo. Hivi basi tupo hapo kwa ajili ya kusoma comments zako, maoni pamoja na mtazamo yako tofauti tofauti. Unaweza kuiacha hapo chini, drop comment yako na tutapitia na mamlaka husika pia itapitia papo hapo mara moja.